Na mbali na hayo ni kwamba mfumo wa elimu wa Kenya umetajwa kutokuwa na usawa, usio na faida na ulio na ubepari. Katika ripoti, kundi la Elimu Bora lilikashifu taifa hili kwa kushindwa kutoa sera ya kitaifa ya elimu na mpango endelevu wa ufadhili ili kukomesha ukosefu wa usawa na kutegemewa kwa wazazi na wadau wa sekta binafsi kustawisha miundombinu. Kundi hilo linatoa wito wa kuanzishwa kwa hazina ya kitaifa ya elimu ili kukabiliana na changamoto ya mara kwa mara ya ukosefu wa fedha. Mwanahabari wetu Khalid Abdullahi na mengi zaidi.
Hali ya elimu humu nchini katika karne ya 21 iliangaziwa zaidi wakati wa uzinduzi wa mwongozo kuhusu mfumo viwango vya ubora wa elimu. Ripoti ya mashirika ya kijamii chini ya kundi la Elimu Bora ilibainisha changamoto nyingi zinazokumba sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa usawa, sera na mbinu mwafaka ya kuboresha viwango vya elimu bora.
Education is not built on guiding principles and concrete objectives. What are the principles that guide our education? The other challenge is lack of optimal standards for the provision of quality education. No standards. If you don't have standards that guide your education system, infrastructure, the learning environment, the quality of teaching.
Aidha, ripoti hiyo ilikosoa jopokazi za hapo awali za marekebisho kuhusu sekta hiyo kwa kushindwa kushughulikia uhaba wa rasilimali kwa shule, miundombinu na falsafa za kimsingi za elimu zinazoambatana na utamaduni wa Kenya.
We also realize that from all those work that the previous task forces had done, none provided solutions to the crisis of underfunding. That education financing has not been given its proper attention, and the ugly consequences that we have seen. In fact, part of even the attempt now to move from the 844 to what is now called the CBC can largely be attributed to underfunding.
Ili kurekebisha kikamilifu mfumo wa elimu, kundi hilo limependekeza kuanzishwa kwa hazina ya kitaifa ya elimu itakayofadhiliwa na mwananchi, sera ya kitaifa kuhusu elimu, utekelezaji kamili wa elimu ya msingi bila malipo na ya lazima, kuanzisha mfumo wa uwazi na uwajibikaji.
Any reform process going forward would be best served by all the stakeholders being in the picture and actively participating in those processes. And as they do so, we are also re-emphasizing the fact that the principle that should then guide that education process, the new philosophy, the implementation of any report and recommendations that they would come up with, we are saying it should first and foremost be based on the human rights principle.
It's time the country had a sound philosophy, vision, and goal that's critical to the education of our children and our society.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa UASU Constantine Wasonga amekosoa mfumo mpya wa kufadhili taasisi za elimu ya juu.
I want to clarify that UASU is not represented in Presidential Working Party and Reforms. Yes, the majority of the vice chancellors were there, but they are not members of UASU. As a union, we gave our views.
Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.